Yes, mtazamaji wa Masanja TV, naitwa Nico Makasi. Moja ya story ambazo zinazidi kutrend kupitia mitandao ya kijamii especially kwenye swala zima la huduma ni kutoka kwake Prophet Nabii Shilla ambaye aliweza kuposti video fupi yenye kama sekunde 7 hivi tarehe 13 Februari 2022, lakini pia kwenye hiyo video akawa ameambatanisha na caption nzito yenye onyo kali kabisa. Mtazamaji, na nukuu caption kutoka kwake Nabii Shilla: wimbo ulio bora 4 mstari wa 7, tazama ulivyo mzuri mpenzi wangu, wewe huna kasoro yoyote. Valentine hii nimesafiri usiku huu, nimetafakari Mungu Ngorongoro, tupo watu wanne na mimi nimetolewa auti wa jameni. Caption haihusiani kabisa na video, sababu Valentine anaweza kuwa mtu yoyote, hata dada yako. Sasa kwenye hii caption mwishoni mwishoni pale anavyomaliza akawa amemtagi Masanja Mkandamizaji na kusema naomba usikomenti chochote kwenye hii posti, nitakublock. Lakini ukishuka chini kwenye komenti sasa unakutana na komenti ya Masanja Mkandamizaji pia ameishusha pale na kwenda kunukuu mtazamaji, kama ambavyo Masanja Mkandamizaji aliweza kukomenti kupitia hii posti, na ukumbuke alipewa onyo asifanye kitu chochote, yani asikomenti kitu chochote. Nukuu: ka umetolewa Valentini na dada yako? Oh, sawa sawa, basi sawa, nitamuuliza ni mkubwa kama anabidii wa hivi. Alafu Nabii Shilla akashuka tena chini akasema nataka unifungishe ndoa na dada yangu. Ikawa imeishia hivi. Sasa hapa tuende kumsikiliza Nabii Shilla nini anatuambia kubwa zaidi, nini kilichokuwa kinaendelea hapo kati ya hawa watu wawili. Ana brief kidogo, hebu tumsikilize Nabii Shilla, Prophet Shilla anatuambia nini.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitazama hii video nikiwa Arusha. Huyu ni baba yako Prophet Billionaire Shilla, na nimeamua kutengeneza video kwa watu ambao wenye imani kama za Matomaso, kama Masanja Mkandamizaji ambaye naona ana comment kwenye akaunti yangu ya Instagram akishangaa kwamba mimi ninaweza kutolewa Valentine na dadangu. Unajua watu wengi hawajui Shilla ni msiri sana. Sio kila unachokiona Instagram unakitafsiri unavyojisikia wewe. Watu wengi washazoea mimi nakuwa na mabodyguard. Kwani siwezi kuwa na bodyguard wa kike? Bodyguard wa kibiblia, mlinzi anawezekana asiwe. Ukisoma Waamuzi sura ya 4 kuna nabii alikuwa anaitwa Nabii Debora, alipambana na mtu mwenye nguvu anaitwa Sisera. Kwa mwanamke ni mtu ambaye ana nguvu za ndani. Mimi naweza ukaniona mwanamke sehemu yote, sio interview tu. Wapo watoto wangu wa kiroho wamefanikiwa, wanahitaji kunitoa out kuhakikisha siku ya wapenda nao, hata mimi baba wao wa kiroho ananipenda. Nisikilize, kuna neno la kinabii Mungu amenipatia nikiwa hapa Ngaresero Arusha na najiandaa kwenda Ngorongoro. Nataka uende kwenye imani na usichukulie kawaida kisa unaniona nimekaa na bukta hapa. Wakati nikiwa hapa katika hii chemichemi, Mungu ameniambia Isaya 62 mstari wa 2, kisha utapewa jina jipya. Ule mstari ni mfupi sana. Unasema kisha utapewa jina jipya. Kuna watu mnateseka kwenye maisha huko Dar es Salaam, na una jina la tofauti, una jina la umaskini, una jina la magonjwa. Wewe ushaitwa sasa hivi marehemu mtarajiwa. Biblia inasema Isaya 62 mstari wa 2, kisha utapewa jina jipya. Jina lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Malaika alimtokea Yusufu akamwambia anayezaliwa ataitwa Yesu, maana aenda kukomboa ulimwengu. Jina lina maana kubwa. Mungu alimtokea Yakobo akamwambia hutaitwa Yakobo, utaitwa Israel. Jina lina maana kubwa. Yesu alimkutana na Paulo akamwambia hutaitwa Sauli, utaitwa Paulo. Akamwambia hutaitwa Simoni, utaitwa Petro. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati Isaya anatabiri habari za Yesu, nabii yule alisema kwamba kisha utaitwa jina jipya. Nisikize, Mungu alikuwa anaweka pumzi. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Lazima ubadilike jina lako leo, siku ya Valentine Day. Utoke kwenye jina la umasikini, utoke kwenye jina la madeni, utoke kwenye jina la magonjwa. Huna huduma kubwa, unatoka kwenye jina la kushindwa kwenye maisha. Huna mtaji, usiogope. Hauna mtoto hadi leo, nataka kuambia jina la ugumba linaenda kubadilika katika ulimwengu wa kiroho. Unaitazama hii video, hujajenga nyumba yako, yamkini waganga walisema hautanunua gari, hautajenga nyumba, hautanunua kiwanja. Mungu amenipa neno la kinabii nikiwa hapa vacation na watoto wangu kama sita wa kiroho, wengine tumetoka kufanya prayers also. Listen to me. Nataka uwe spiritual sana. Hili ni kanisa la kinabii. Naona watu wengi hamjui makanisa ya kinabii maana yake nini. Maana yake kuna mtu mmoja alisema, "Hey, naona mtu kavaa suruali, yule ni binti wake wa kiroho." Sisi makanisa yetu ya kinabii hatuzuii. Weka wigi, weka imani yako iko ndani ya mwili wako, iko ndani ya moyo wako. Nataka hii video usichukulie kawaida. Mungu ameniambia nenda kubadilisha jina kwenye maisha yako. Kuna mtu sasa hivi hana hela benki, kuna mtu sasa hivi ninavyoongea hana chochote, you are zero, na jina lako linabadilika inaenda kuwa hero.
Lazima upokee kwa imani. Kama unapokea comment, napokea, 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 napokea. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kwenye kifua. Kama unaumwa, weka mkono wako sehemu unaumwa. Kama hauna ajira, shika. Kama una cheti, kama una passport unataka kupanda ndege, shika passport. Kama unahitaji kumiliki gari, weka mkono wako kwenye kifua na kwenye imani. Ninakutamkia, Biblia inasema Isaya 62 mstari wa 2, kisha utapewa jina jipya katika ulimwengu wa kiroho, jina ambalo limezoeleka na mapepo na wachawi, na libadilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu 100 wenye imani wa comment, napokea, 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 napokea. Jumatano hakikisha unafika Mwenge nyuma ya Mpakani Center katika ibada ya maajabu na kinabii. Utaona Mungu akifanya kazi kwa namna sio ya kawaida. I love you and you have nothing to do about that. Shalom. Power. Acha niendelee kuenjoy vacation once in a while won't hurt. Mwache prophet kwa muda ale starehe, enjoy. Biblia inasema Yesu anaandaa ufuko. Kwa nini prophet asile mema ya nchi? Power.